Tukiendelea ni kwa bei ya lita 1 ya mafuta ya petroli huenda ikafikia shilingi 300 iwapo mapigano kati ya Israel na Hamas yataendelea. Haya ni kwa mujibu wa waziri wa kawi Davis Chirchir aliyefika mbele ya kamati ya mazungumzo ya kitaifa inayochunguza visababishi vya gharama ya juu ya maisha. Chirchir aliiambia kamati hiyo kwamba bei ya bidhaa za petroli huenda ikapanda hadi kufikia dola ya Marekani 150 kwa pipa iwapo mzozo uliopo utaendelea. Taarifa kamili ndio hapa mtazamaji.
Kamati ya mashauriano ya kitaifa hii leo ilishiriki kikao chake cha mwisho na wataalamu wa kiuchumi kujadili gharama ya juu ya maisha. Na hii leo asubuhi kamati hiyo ikakutana na baadhi ya mawaziri. Ni katika kikao hiki ambapo waziri wa kawi Davis Chirchir alifichua kwamba vizingiti kutoka nje katika soko la mafuta huenda vikashinikiza kupanda zaidi kwa bei ya mafuta, huku akitaja vita vinavyoendelea katika eneo la Gaza kuwa sababu kuu.
We can't do much on the international pricing of petroleum, which has soared from a $70 to $80 to $90. And I read an article in the Financial Times the other day because of the Hamas and Israeli war, that the international prices could go up to $150. And that would literally mean our products going to a high of 300 shillings per liter at the pump. We hope it doesn't get there.
Waziri wa Fedha Profesa Njuguna Ndung'u kwa upande wake alielezea kamati hiyo kwamba serikali inashughulikia ongezeko la gharama ya maisha kwa kuongeza usambazaji wa chakula ili kukabiliana na athari za sasa za matatizo ya kiuchumi.
There is no way you're going to find people producing food if you cannot sell the food. You cannot sell maize. You cannot sell your rice. You cannot produce. When markets are functioning, then you know that upstream, downstream, you increase production and productivity. Then when you are there, and Kenyans, we are known for smallholder production. Upstream, you are observing higher incomes. That gate, that bridge that we have destroyed, that somebody has captured the market, then it means that you cannot produce food at the appropriate time.
Katibu katika Wizara ya Nyumba Charles Hinga aliendelea kutetea mradi wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu, akisema ni muhimu katika kubuni ajira na kuongeza mapato.
This country we import hinges, Chair. Hinges we import. Now, I don't know, we can just look at this door here. And if you count, there are about 4 hinges on each door. On average, a house has 5 doors. So that means those are 20 hinges you can make from just one house. If you do 200,000 homes, you do the maths. How many hinges are we talking about? And as much as hinges looks like something we should not be talking about in a national dialogue, hinges could end up being a big industry because you have created the consumptive demand.
Hata hivyo, wataalamu wa kiuchumi walisema ongezeko la kodi, mzozo wa madeni na ufisadi vimedhoofisha uchumi. Kamati hiyo inafanya kila jitihada kukamilisha wajibu wake kabla ya kukamilika kwa makataa ya kutoa ripoti yake mnamo tarehe 22 mwezi huu. Kamati ya maridhiano inatarajiwa kuandaa kikao cha mwisho Alhamisi wiki hii na baadaye kuwasilisha ripoti bungeni na hatimaye kwa Rais William Ruto pamoja na kinara wa Azimio Raila Amolo Odinga. Abdiaziz Hashim kutoka ukumbi wa Bomas, Darubini.